Bwana asifiwe. David alipozaliwa, Daudi alipozaliwa, alichukiwa sana na wazazi wake. Maana historia ya David kidogo tu nitakwambia ilikuwa hivi. Maana nataka kunena mambo ya Daudi kidogo sana katika kitabu cha 1 Samuel chapter number 17. Chapter number 17. Nitaongea maneno machache sana hapo ya David, lakini naongea juu ya kuaminika. David wakati ambao alikuja kuzaliwa, mnajua kwa maandiko yanasema ya kwamba yeye anasema alizaliwa kwa dhambi. Lakini nataka uelewe hivi. Mamake alikuwa anaitwa Nisabet, na Nisabet alikuwa ameolewa na Jesse. Jesse kuna wakati ulifika na wakaachana na Nisabet, na Nisabet akachukua msichana mwingine akamfanya kuwa bibi yake. Na wakati walikuwa naendelea na maisha, mamake Daudi ambaye anaitwa Nisabet akatamani kupata mtoto mwingine. Amen. Na mzee alimkataa. Mzee alimkataa. Lakini wakati ambao alitamani kupata mtoto, alienda kwa yule msichana. Maana Jesse alikuwa analewa, alikuwa anakunywa, na unajua mtu akikunywa akili zina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alienda akamuomba, akamwambia kwamba naomba tafadhali, maana ninamtaka mume wangu usiku wa leo. Akamwambia nipe nafasi leo tuwe na mume wangu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu yeye anakujanga akiwa mlevi, hatajua ni nani ambaye ako. Praise the name of the Lord. Mnataka niongee yote? Msalimia mwenzako mwambie kwingine jijazie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo yule mama akamuondokea, na yeye usiku huo akaenda. Na wakati ambao walimalizana na mumewe, aliondoka akaenda zake. Mume alikuwa mlevi, hakujua lolote ambalo limetendeka, akaenda. Hii ikawa ni siri ya watu wawili, maana usiku huo huo ndio alichukua mimba ya David. Tuko pamoja? Amen. Usiku huo huo ndio alichukua mimba ya David. Ikawa sasa mimba inaendelea kukua, na ikafika mahali akaonekana akiwa na mimba. Na katika Israel wakati huo, kama ungelionekana uko na mimba na ni ya nje ya ndoa, ulikuwa unapigwa na mawe unakufa. Lakini sasa Jesse ndiye alikuwa mkubwa wa sheria, ndiye alikuwa amesimamia sheria. Hata waliokuwa nauliwa ni yeye alikuwa anaweka tik. Sasa imagine mke wake amepatikana na jambo. Bwana asifiwe. Sheria huwakalia wale ambao hawana watu wa kuwatetea. Kwa hivyo Jesse alisema ya kwamba watu walipomwambia na wakainua mawe, hiyo story haitaiona hapo kama unatafuta hapo. Bwana asifiwe. Amen. Akaambiwa ya kwamba, akasema ya kwamba tusimuue. Yule mtoto atakayezaa ndiye tutakayefanya nini? Ndiye tutakayemaliza. Alafu Jesse yeye mwenyewe hakuwa anataka kumwaga damu. Wakati David kalizaliwa, kalikuwa karembo. Ni karembo ama ni kabi ama ni kahandsome? Bwana asifiwe. Kalikuwa kahandsome. Yaani walipokaangalia, wakasikia haka hakutaua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mungu akufanyie jambo litakalofanya maadui wako wakunusuru. Waseme hata kama anafaa kufa, kwa ajili ya jambo fulani, wacha aishi. Kwa hivyo wakamspea, lakini babake akasema hivi, kwa sababu sitaki mimi kumuua, wacha nitafute vile ataondokea hii familia, ndio aondoe kisirani na aondoe nini aibu ya kwamba kwangu kuna mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa. Hapo ndipo Jesse aliamua ya kwamba atamtuma David akalishe kondoo kwenye eneo ambalo lina wanyama. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Maana yeye hakuwa anataka amuue, alikuwa anataka amtume na huko aende auliwe na wanyama. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie Mungu akusaidie na aokoe maisha yako. Praise the name of the Lord. Wakati wa hatari, Mungu aokoe maisha yako. Sasa Daudi akatumwa kichakani, lakini mission sana haikuwa akachunge kondoo, ilikuwa akifika na huko auliwe, aondolee familia aibu. Tuko pamoja? Wanyama wamuue, ndio familia iondokewe na aibu. Lakini naye David akawa ameshikamana na Mungu wa wanyama. Ini turanyitana. Praise the name of the Lord. Yani hawa wamepanga na wamemaliza mipango yao, imekamilika. Na sasa wakamwambia kwamba David, chukua hizi kondoo na usiende kulisha pande hii, maana hiyo iko safe. Amen. Na David alipitia mambo mazito sana. Na hata yeye anasema ya kwamba nilizaliwa kwenye dhambi. Kwa maana hata yeye mwenyewe hakujua siri hii. Na babake akawa amemchukia sana. Lakini wakati aliambia David, David, chukua kondoo, enda ukalishe. Mtu ambaye anamchukia sana. Tuko pamoja? Mtu ambaye hampendi, mtu ambaye anamtakia mabaya. Bible inasema ya kwamba hakuna siku hata moja alikula chakula pamoja na ndugu zake. Alikuwa anawekewa chakula na fukuzwa. Hakukubaliwa wakae kwa meza moja na watoto wale wengine, kwa sababu yeye alikuwa anajulikana ni mtoto wa nje, na hawataki hizo tabia za nje zikuje kwa. Praise the name of the Lord. Lakini David kalikuwa kanachomoka kanaenda kulisha, alafu jioni masaa yakifika ya kuleta kondoo, wanaona David kamechomoka na kondoo zote. Praise the name of the Lord. Kai, si upigie Yesu makofi mazuri yake. Amen. Yaani wanasema ya kwamba hatarudi leo, akawezi rudi kesho tena. Wanaona David amechomoka na kondoo zote zipo. Wanajaribu kuangalia kama kamegwarwa na wanyama, wanaona akajagwarwa, wanashindwa what is going on. Kumbe David alipojua vile amechukiwa, alifanya ushirika wake uwe mzuri na Jehova. Haleluya! Na akatengeneza kinanda, na alipokuwa naenda kule, kazi yake ilikuwa ni kuworship, kazi yake ilikuwa ni kuabudu. Haleluya! Nayo Bible inasema hivi, nafikiri nilisoma katika kitabu cha Job, naona kama ni 5 hapo chini, inasema ya kwamba ukikaa vizuri na Mungu atakufanya uwe urafiki na wanyama wote wakali. Unanyita? Wanyama wote wakali watakuwa ni mabeste wako. Praise the name of the Lord. Sasa David anasema ya kwamba ama akaenda malishoni, akarudi, akaenda akarudi, akaenda akarudi. Baba akihesabu kondoo, hakuna hata moja imekuliwa na wanyama. Praise the name of the Lord. Mungu analinda David na pia analinda kondoo. Tuko pamoja? Maana naye David kazi yake ni kumwabudu, ni kumuinua, ni kumtukuza Mungu. Mwathani arogocwo. Wakati tutajua umuhimu wa kumwabudu Mungu na kumuinua Mungu, tutaachana na wanadamu. Licha ya yote ambayo wanaweza wakafanya kwa ajili yetu, tutainua mikono tumwambie Bwana, unatujua na unajua sababu yetu ya kuwa duniani. Praise the name of the Lord. David, maandiko yanasema ya kwamba tukiruka kidogo ndio tuweze kuendelea. David siku moja akachomoka malishoni akaenda kuangalia brother zake. Wakati alienda kuangalia ndio alipatana na mtu anaitwa Goliath akitukana brother zake na amehaibisha jamii yote ya Israel.
Praise the name of the Lord. Goliath kilikuwa kinachomoka, kinaongea maneno ya kuwaogofisha na kufanya wasikie kwamba hawana amani. Praise the name of the Lord. David akachomoka, akasikiliza vile huyo mtu anatukanana. Amen. Alafu akaona akichomoka vile jeshi inatetemeka na wanatoroka. Akakumbuka nguvu za Mungu wake. Praise the name of the Lord. Akakumbuka uwezo wa Mungu wake. Akajiuliza, kama Mungu amenilinda na amelinda kondoo tokana na wanyama wakali, huyu ni nani achezee familia yangu na jamii yangu? Akasema no, hii haiwezekani. Bible inawesema ya kwamba alisonga mbele akauliza. Nataka niwaulize swali. Mtu, maana vile unajua kuna vita unaweza ukaona, ukaangalia, ukaona hii vita lazima iwe na kasambi. Unajua hata mipira sio yote inachezwa bila zawadi ama bila kikombe. Si ni kweli? Kuna mipira inachezwa lakini kuna kikombe after ama kuna kitu after. Sasa David aliangalia akasema, hapana, hii sio ile ninapigana kule nyikani peke yangu na hakuna kitu. Hata baba yangu hana asante, nampelekea kondoo zote hana asante. Yaani David, kwanza niseme ya kwamba aliaminika chini ya baba yake aliyemchukia kabisa, na kama mtoto hakudharau na hakukosa kutii vile anaambiwa, hata kama anajua my dad hanipendi, yeye alitii, aliheshimu na akakaa kulingana na vile Mungu Biblia inavyosema, tii baba na mama. Praise the name of the Lord. Sasa tuendelee. Wakati alitokea, aliuliza ni nini mtu anaweza akapewa kama anaweza ua huyu mtu aondoe hizi aibu. Akaambiwa tayari mfalme ameshaamua Sauli, na amesema ya kwamba atakayeua huyu mtu, amen, praise the name of the Lord, ataoa msichana wake. Amen. Na kitu kingine ni ya kwamba familia yake haitawahi lipa kodi Israeli yote. Watafanya biashara wakiwa free. Amen. Hakuna kulipa kodi. Akasema ni hivyo basi, mwambieni mfalme kuna mtu amepatikana. Sauli akapelekewa hiyo habari. Alipopelekewa hiyo habari, akasema huyo kijana aletwe. David akapelekwa. Alipofika akamwambia kwamba David, wewe unasemaje? Akasema mfalme, mtu yeyote asisumbuke tena, mimi nitapigana na huyu mtu. Bwana apewe sifa. Akamwambia hauwezi. Amen. Maana Goliath ni mtu wa vita kutoka wakati ambao labda alizaliwa ama vile alimwambia. Bwana apewe sifa. David akamwambia, unajua stori zake lakini zangu haujui. Wacha nikuelezee. Haya, tusome ndio tuende tukimalizia. Verse number 34 ya 17. Inasema ya kwamba Daudi akamwambia Sauli. Amen. Ama tusome kuanzia pale 30, 30, 32, 33. Sauli akamwambia Daudi, hauwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Roho ya madharau na roho ya kukuonyesha hauwezi, roho ya kuona kuna wengine wako na nguvu kukuliko. Praise the name of the Lord. Leo ninataka nikwambie hakuna aliye na nguvu kuliko wewe na Mungu wako. Hakuna aliye shujaa kuliko wewe na Mungu wako. Haijalishi amefanya nini. Alifanya na huko, kwa maana hatukuwa. Tumekuja ili tuzime mioto ya Goliath. Praise the name of the Lord. Na Goliath hatatawala tena, maana tupo. Alikuwa anatukanana maana hatukuwa, sasa tupo. Praise the name of the Lord.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Yule Yesu nimekuambia aliita wengine, mpe makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Hapa kuna mambo kadhaa ambayo nitaweza kuyanena. Niseme ya kwamba kuzaliwa kwa David ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini hukuwa mpango wa baba. Tuko pamoja? Kuzaliwa kwa David, wewe kuja kwako duniani haukuwa mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Jehova. Hebu salimia mwenzako, muulize, ushawahi jua vile ulikuja duniani? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ashawahi jua? Bwana apewe sifa. Unajua watoto wengine, sisi hapa ni wazazi, na tunajua kuna watoto walikuja bila maripoti. Yaani mama alistukia tu kuna mtu, na labda wewe ni mmoja wa hao watu ambao walistukia kuna mtu. Na hawa watoto wakati mwingine baba analetaga shida, walikujaje na hatukuwa tumeongea, ilikuwaje na hatukuwa na mpango wa kuleta mtu duniani. Hey, hebu uliza mwenzako, ulikujaje wewe? Praise the name of the Lord. Amen. Hapa kuna wazazi wanajua vile ninasema, na mimi ni mmoja wao. Mimi kuna twingine tulikuja bila ripoti. Amen. Mpaka I remember kuna kamoja kalikuja, Mama Esther alisikia tu hasikii vizuri, akasumbuliwa sana na mwili, akaenda hospitali. Alipoenda akaambiwa ya kwamba aha, kulingana na vipimo inasemekana ya kwamba, praise the name of the Lord. Hilo jambo likamsumbua sana na akashindwa atafanya nini. Our fourth born alishindwa atafanya nini, lakini wakati alikuwa na shida atafanya nini, mimi nami niko kwa mlima, nilikuwa tent of meeting, maombi. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia kwamba mke wako alikuwa hospitali na ameambiwa ya kwamba yuna mimba na inamsumbua. Kienda jioni, nenda umwambie nishakwambia na mkubali huyo mtoto, ni zawadi kwenu. Hey! Yeye ameambiwa na daktari, mimi nimeambiwa na Mungu. Sasa nilienda nyumbani nikampata amekaa mahali hana amani. Bwana asifiwe. Kamwambia, nilimwambia na Kikuyu, kamenya Ngai nĩ anjĩrire, njũria atĩa, nimwĩra wĩnako. Bwana asifiwe. Kaniuliza gato, nikamwambia katoto ndani ya tumbo yako. Kaniuliza kwani huyu Mungu naye anakwambia kitu? Bwana asifiwe. Kamwambia aliniambia hivyo na akaniambia tukubali huyo mtoto. Basi mke wangu akawa na amani. Hakuja kwa sababu tulikuwa tumepanga kuongezea. Tusalimie mwenzako, muulize na wewe ama hujafika hapo. Praise the name of the Lord. Kuna wengine hatukuwa tumepanga. Daudi haikuwa ni mpango wa wazazi, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Wewe naye uko duniani kwa sababu ni mpango wa Mungu. Pastor Ben amekuwa mchungaji hapa, sio kwa sababu watu wa huku wangependa sana, lakini Mungu aliona ni vyema. Sasa imagine kama Pastor Ben ungekuwa bado Holiness, Thindigua, hawa watu wa Bethel wangekuwa wapi? Mtu kama huyu tungemjuaje? Tupate wapi tena mtu kama huyu kama Pastor Beth hangeitwa? Amen. Hebu muimbie tena, ibia mwenzako kidogo. Tupate wapi ambaye Mungu nakaa ndani yake, ambaye Mungu ae. Praise the name of the Lord. Tungempataje? Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Mimi huanga ninashukuru Mungu kwa sababu mpango wa Jehova hauwezi ukazuiliwa. Ili Pastor Beth apatikane, ilibidi Pastor Maggie atoke kule alikuwa naenda church wakiwa na bwanake, wakuje ndio hii maono izaliwe.
Praise the name of the Lord. Na pia ukiangalia, unajua Pastor Maggie hata kama yeye ni prophet. Amen. Pastor Maggie gift yake kubwa sana ni uinjilisti, kuvuta mio ndani ya ufalme. Amen. Guy, Pastor Maggie akikuhubiria hata huwezi kataa. Si ni kweli? Hata huwezi kataa. Anakuambia vile Mungu anafanya, vile Mungu amemfanyia, na haki ukimwangalia unaona amefanyiwa. Na wewe unakunya na hujui alipitia miaka ngapi ili afike hapo. Bwana asifiwe. Lakini ana kipawa cha kuvuta mio kwa Mungu. Ana hicho na huyu Mungu atamuinua sana. Pastor Maggie atainuliwa na Mungu atakutumia zaidi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kukaa tena ameleta mchungaji tena. Na analeta wakubwa wakubwa. Ukiona Pastor Maggie na mtu ambaye hana mwili mzuri, ujue tena atakuwa na mwili tu, bora tu akae na Pastor Maggie. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia utaona ya kwamba mpango wa Mungu ni wa ajabu sana. Mungu alimleta Pastor Maggie. Leo hii mimi singemjua dada kama Zipi. Amen. John ningemjulia wapi? Bwana asifiwe. Naye ningekujulia wapi? Sasa my friend kama Karimu pale ningemjulia wapi? Bwana asifiwe. Si huu ni mkono wa Bwana? Mwathani agocwo. Kwa hivyo umezaliwa Mungu akiwa na mpango. Umeokolewa Mungu akiwa na mpango. Lakini kuna watu hawajui faida yako ya kuwa duniani. Hata hawajui haja ya moyo ya maisha yako. Lakini Mungu aliona ni vizuri huku kuzaliwe mtoto mwingine, ndio nikaje nikamteua awe mfalme kwa nchi hii ya Israel. Praise the name of the Lord. Akafanya mama apate mimba bila mzee kujua. Na Mungu alikuwa anajua ya kwamba huyu mzee one day nitamheshimisha kwa Israeli. Praise the name of the Lord. Pastor, hata kama umepitia kwenye huu mji tu, Mungu atakuheshimisha. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Amen. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya na utaheshimika tu. Praise the name of the Lord. Utaheshimika tu. David wakati ambao alikuwa amedharauliwa sana, Bible inasema ya kwamba, irudi nyuma kidogo, inasema ya kwamba wakati hiyo madharau ilikuweko, oh my God, hata nashindwa niongee ya David ama niongee yangu. Msalimia mwenzako muulize ya David ama yake. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu anasema yote. Wakati David alikuwa amedharauliwa sana, Mungu akaamua nitamheshimisha. Na Mungu akaamua nitawaonyesha hata kama mmeungana wote, mimi siko upande wenu, niko upande wa David. Praise the name of the Lord. Si ndio Mungu akatumana? Akatuma Samuel, akamwambia chukua pembe, nenda kwa Jese. Amen. Nimemuona mtu aliye na moyo kama wangu. Nataka uende umwagie mafuta awe mfalme badala ya Sauli. Naye akabeba pembe, akabeba mafuta. Praise the name of the Lord. Na imagine mafuta haiko imefunikwa. Wakati alifika kwa Jese akawaambia leta wote. Praise the name of the Lord. Wakati aliona Eliab alisemaje? Huyu ndiye Mungu amechagua. Haya, salimia mwenzako, mwambie manabii hukosea. Mwambie si unabii wote unaoaminiana nao. Praise the name of the Lord. Manabii. Samuel alikuwa nabii mkubwa sana, lakini siku hii anaongea kinyume cha Mungu. Macho yake hayaoni kile Mungu anaona. Praise the name of the Lord. Anawaambia watu ni huyu. Mungu akamwambia, wewe mwaga mafuta ujue kama ni yeye. Kwenda kufanya mafuta hivi. Mafuta ikasema hapana. Bwana asifiwe. Na haijafunikwa. Samuel anajaribu kuyafanya hivi. Aya, anamwambia no, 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 no. No. Mafuta yakakataa kutoka kwa pembe kabisa. Praise the name of the Lord. Huu ni wakati wa Mungu kuwamwagia watu wake mafuta. Praise the name of the Lord. Na unajua nikwambie, wewe ndio umechaguliwa katika familia yako. Amen.
Ndio sasa vijana wote walipita hapo, hakuna aliyepatikana. Kamuuliza hakuna mwingine? Kasema kuna kamoja, lakini kako na huko kanachunga. Kasema basi sawa, awe yako Meru, amen, awe yako Kisii, hatutakaa chini mpaka akuje. Wakaambiwa wote stand up. Amen. Wote wakasimama na wakaambiwa hakuna kukaa chini, hata kama kulikuwa na shosho anatetemeka, tetemeka mpaka akuje, kuna kukaa chini. Na saa hiyo Samuel akiongea, anaongea na ukali, maana hapa Mungu amemwaibisha mbele ya watu. Bwana asifiwe. Unajua kuna kitu unaweza fanyiwa na Mungu uaibike. Tulienda kufukuza mapepo hapa Murang'a, kanisa moja na PCA. Bwana asifiwe. Wasichana walikuwa na mapepo hapo, tukaenda kuyafukuza. Sasa mimi ni vile nilikuwa nahubiri, tulikuwa na wainjilisti. Wasichana wakaanza kuanguka, akachukua, akachukua, akapeleka na hapo. Akasema ya kwamba come out. Wakawapaka mafuta, pepo haitoki. Wakafanya mambo yote, pepo haitoki. Nilipomaliza kuhubiri nikaenda. Nilipata hao wainjilisti sasa wameamua mapepo imekataa kutoka, wanachapa watoto wa wenyewe. Ona wewe ukikerekereria ngoma. Kwa nini ujiachilie hii mapepo namna hii? Sasa hata si mapepo wanatoa, ni watoto wenyewe wanachapa, maana wamehaibika mbele ya watu. Amen. Nikaenda nikauliza ni nini, wakaniambia pana, hizi mapepo hazisikii, hazitoki. Sasa msichana kama huyu kujiachilia mapepo kama hivi, hii ni jela. Kaambia usichape watoto wa wenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Mungu aliwakomboa, utukufu mrudie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya kama kuaibika mbele ya watu. Lakini Samuel akaona kanachomoka. Bible inasema ya kwamba wakati David alichomoka alikuwa kijana mpole na very handsome. Mpaka Bible inasema hivyo, mpole na very handsome. Wakati kalichomoka, alipochukua pembe, amen, mafuta ikaanza kudondoka. Praise the name of the Lord. Mimi naomba ya kwamba mwaka huu Mungu afanye kitu kitakacho kuondolea madharau, uheshimike kuanzia sasa na ijulikane sio vile wanasema. Praise the name of the Lord. Hata kama wako wangapi, wacha ijulikane wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Amen. Ni mic iko na shida ama ni mimi? I think ni mimi, sio mic. Bwana asifiwe. Usalimia mwenzako, mwambie tunamalizia. Mwambie this year Mungu atakuheshimisha, maana na wewe unamuheshimisha. Hebu ongea naye, mwambie endelea tu kumuheshimisha na yeye atakuheshimisha. Mwambie na ni this year. Mwambie ni mwaka huu na inawezekana ni mwezi huu. Hallelujah. Haya, sasa tukuje kwa story yangu. Bwana asifiwe. Mimi kuna kipindi kilifika, mamangu na babangu waliachana na wakakaa miaka mingi sana, karibu miaka 20. Lakini mimi nikawa mtu mzima, amen, nikaamua kumtafuta baba yangu. Kehe kehe. Amen. Kama wewe ni mama na uko hapa na kuna kipii, ujue kitarudi tu, kitaenda tu. Wewe kiambie vile vyote utamwambia. Hata mwambie babako ni ng'ombe, ataenda kuona hiyo ng'ombe. Amen. Sasa nikaamua kutafuta babangu, na nilitafuta nikampata. Wakati nilimpata mamangu alikasirika sana, ndugu zangu wakakasirika na wakanitenga, na ikasemekana hata kwetu sitakiwi. Nilikuwa nawafanyia budget, naenda nimetoka Nairobi na mizigo, nikifika wananiambia wewe ni shetani na umetumwa na uchawi uturoge. Wanakataa mpaka shopping yangu. Lakini naye Mungu alinisaidia sana. Nilikuwa na hekima ya ajabu.
Pale kwa shopping nilikuwa nimenunua mkate na maziwa. Kwa hivyo wakikataa, ninaenda kwanza ninatoa mkate na maziwa, ninakaa hivyo. Ninaifinya. Bwana asifiwe. Ninakula mkate na ninakunywa maziwa. Alafu shopping ninatafuta neighbor ninampatia, ninarudi Nairobi. Na haikufanyika siku moja ama siku mbili, si mwaka mmoja na si miaka miwili. Unachukiwa na unatengwa mpaka na familia. Amen. Saa zingine ninatembea, ninaenda, ninapata wamefurahi, wamecheka, wako table room. Nikiingia wote wanatoka wanaenda kitchen. Ninaachwa hapo kama paka na mzee ushago. Naona vile kanyau zinaachagwa na mzee zikiangalia TV. Watu wote wameenda kulala. Mimi naachwa hapo. Sasa siku moja, I thank God, mamangu akarogwa. Imagine, nashukuru Mungu, mamangu akarogwa. Na wakati alirogwa akaparalyze pande mzima, akawa hawezi lolote. Mamangu mzazi. Na akawa sasa anatolewa nje na wamama na anapelekwa ndani. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana, na hayo yote ninapitia, sipitii nikiwa nimebackslide. Ni haki yangu. Tii baba na mama. Na saa hii nimetii mama miaka mingi sana peke yake. Kasema hii heshima ya baba nitapea. Kasema nitaenda nilitafuta baba yangu nikampata, nimpe heshima zake. Bwana asifiwe. Hata juzi tulikuwa na Pastor Magi huko, na jana Pastor Magi aliniambia nikwambie ashapona. Praise the name of the Lord. Tulikuwa na Pastor Magi kwa baba yangu. Bwana asifiwe. Amen. Na wengine wako hapa, tukaenda tukamuombea maana alikuwa mgonjwa. Sasa wakati mama alirogwa, haleluya. Hebu inua mkono mmoja, sema Jehova, njia zingine unazopitia ni za ajabu. Kuna mwimbaji aliimba hivyo, akasema ya kwamba Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mũnene geraga taririka kuonania nĩonanagia nĩũrathimaga. Kwani hamjui huo wimbo? Tukitoka utafute huo wimbo usikie vizuri. Sasa njia za Mungu ni nyingi. Mamangu akarogwa. Sema haleluya. Pigia Yesu makofi. Mamangu akarogwa. Pigia Yesu makofi. Mamangu akarogwa. Amen. Wakati alirogwa akaona atakufa. Akatumana, anajua nimeokoka. Niende tumuombee. Alafu alikuwa anataka kujigawa aende mbinguni. Nikaenda nikampata, nikasema this is my time now. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wakati huo nilikuwa ninashiriki kwa Bishop Pius Muiru na tulikuwa tunaenda Makrusade. Mnakumbuka hiyo time? Bishop alikuwa anazunguka Kenya yote. Sasa nilikuwa naona vile anaombea watu na Wairimu Uhuru Park. Mimi sikuwa najua kuombea wagonjwa, mamangu ndiye alikuwa wa kwanza. Nilisema hapa Muiru hayupo. Nitajifanya Muiru hapa na Wairimu, na mama lazima apone. Bwana asifiwe. Nikaomba mara yale maombi ya upole ya Wairimu, nikamaliza. Kaingia ya Muiru. Ya Muiru nilijikunja hivi. Nikasema, in the name of Jesus, come out. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo pepo haijawahi sikia kitu kama hiyo. Nakwambia ilichomoka ikiendanga. Mama yangu alipona hapo hapo. Haleluya! Mama akaanza kutembea. Mama akaniambia nasikia vizuri. Mama akaniambia sasa niko sawa. Heshima ikarudi. Praise the name of the Lord. Apigie Yesu makofi mazuri. Amen. Wengine watasumbuliwa na mapepo, uende uyanyamazishe, heshima idumu. Wengine watagojeka, uende uwawekelee mikono, heshima idumu. Praise the name of the Lord. Mama alinipigia simu, Mama mdogo akaniambia kwamba Mûirûrî, sikuwa nimekuamini sana, lakini sasa nimekuamini 100%. Akaniambia wewe na hao watu mnaomba na wao nyinyi ni na sasa rudini hapa muombe tena, maana Mungu ameshafanya. Kaniambia msichana wake alikuwa anapiga ukahaba. Wakati tuliomba baada ya kutoka huko, alisikia sauti aachane na ukahaba na arudi kwake. Akaachana na ukahaba na akarudi kwake. Na wakaenda na mume wake kuona baba. There is God in heaven. So salimia mwenzako, mwambie kuna kiheshima kinakuja. Mwambie tena. Praise the name of the Lord. Kuna kiheshima kinakuja. Na hiki kiheshima Mungu ni wewe atatumia. Praise the name of the Lord. Ampe Yesu makofi mazuri. Amen. Praise the name of the Lord. David, Mungu alifanya apate heshima isiyo ya kawaida. Wakati aliua Goliath, amen, heshima ikaongezeka. Ya kwanza, wakati mafuta yalimwagika, watu hao wakajua, Ngai, vile tumechukia David hii miaka yote, kumbe anapendwa na Bwana. Wakati mama yangu alipona, hata alikuwa Mkatoliki, aliniambia hiyo church sitawahi rudi. Amen. Bwana asifiwe. Mamangu akawa mama wa kanisa ya Holiness of Christ kule Kinangop Engineer. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ombi langu ni hili: endelea kuheshimu Mungu, endelea kutii Mungu, endelea kufanya mapenzi yake. Pastor, endelea kuheshimu Mungu, endelea kufanya hivyo. Unasikia Mungu akikwambia hili kanisa litajaa mpaka uanze kutafuta viti. Mungu atafanya mambo ya ajabu na atakuheshimisha. Yule Mungu aliheshimisha David, mji huu atakuheshimisha, na watu watajua kuna kitu umebeba ambacho hawana. Praise the name of the Lord. Wakati alimwagiwa mafuta David, watu walijua, ndugu zake wakajua ya kwamba haya, sasa huyu si mtu wa kawaida. Wazazi wake mpaka baba yake akajua. Kwa hivyo nikaleta mfalme duniani, akaanza kusema my son, my son, my son. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao hawajawahi kuita wetu, sera witu, zipi witu. Praise the name of the Lord. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda, wataongeza wetu. Hebu uliza mwenzako, washai kuita wetu? Mwambie watakuita wetu, pastor wetu. Amen. Ule ni wachachi yetu. Yani my, unajua saa zingine naongeanga zamani, kama ni zamani, saa hii nyote mngekuwa mmeamini vile nawaambia. Maana zile majimnastic ningekuwa nimefanya hapa. Hey! Yoyote na kuinua kamguu. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini siku hizi watu wengi wanaamini vile Mungu ananiambia akishatenda. Kwa sababu ujimnastic wote niliacha. Hiyo mavitu naviitaga majimnastic. Bwana asifiwe. Maana siku moja niligaragara kanisa ya Redeemed. Yeah? Nilisikia hiyo kiguvu na message. Hey, shia! Kuinua kamguu nikateresa. Mtu anaangukaga bila kujua. Niligaragara kwa kanisa, nikagaragara, na haikuwa imewekwa floor kama hii, ilikuwa na mchanga, na nilikuwa na suti na tai na kiatu imekaa hivi. Bwana asifiwe. Kumaliza, na nikapeleka ujumbe pale mbele nikamaliza. Msichana alikuwa mrembo sana, mweupe, na alikuwa anasema lazima nimuoe. Tulipomaliza ibada alikuja akaniambia, Mûirûrî, kutoka leo, Bwana asifiwe, mambo yako staki tena. Kaniambia ule utoto umefanya leo.
Nikamuuliza utoto mgani? Aliniambia kwamba wewe na wazimu mko the same. Na ni after church na nimepeana message. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tofauti yako na wazimu ni ya kwamba kabla hujakuwa wazimu ulikuwa msafi, maana uko na suti. Lakini akaniambia hebu angalia suti yako na uangalie vile umekaa. Aki nilipoenda kwa kioo kujiangalia, nilikuwa ninakaa wazimu aliyekuwa msafi kama vile aliniambia. Na Mase alinikataa hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Sasa nilienda nikaambia Mungu, Mungu, kwa nini ukanifanyia mambo kama haya? Kamwambia Mungu, from today, kama utanitumia, nitumie kwa njia ya heshima. Hata mimi umenidharaulisha. Angalia vile ninakaa. Nikaonyesha Mungu, nilimtolea, nikamwangalia, angalia kichwa ya mtu aliyekuwa msafi. Na mimi kwa sababu wakati huo nilikuwa sawa, sikuwa na kipara, nilikuwa nanyoa kama hawa vijana wangu. Siku hii ni kipara, kinyoa inakatalia na hapa, haifiki na hapa. Kipara ndio inafanya ninyolewe hivyo. Lakini miaka yangu yote nikiwa kijana nilikuwa nanyolea hivyo. Sasa niliamua, kamwambia Mungu, usiponipanga nitajipanga. Sasa nilikuwa nakaa hivyo. Amen. Tunaomba, tunaomba. Nikisikia hiyo nguvu ninaambia Mungu, unanipanga ama nijipange? Bwana asifiwe. Ninasikia hiyo nguvu itaniangusha. Ninakaa chini namwambia Mungu, ongea sasa. Sianguki, ongea. Praise the name of the Lord. Kutoka huo wakati sikuanguka tena hata wa leo. Na siku hizi ama kutoka wakati huo namsikiaga Mungu very clear. Hata si lazima ninene na lugha. Kama sasa nakwambia kuna kiondo Mungu anaenda kufanya in your life na kitakuletea heshima. Praise the name of the Lord. Kitakuletea heshima. Nasema kitakuletea heshima. Kiondo, mtu aseme kiondo. Bwana asifiwe. Kama mama yangu alilogwa ndio niweze kurudi kwa familia. Kisambi. Kisambi. Kuna watu wataitwa mahali. Hata kwingine mlikataliwa, kwingine mmedharauliwa sana. Lakini kuna power utakayoibeba leo itakayokupatia heshima. Si ubebe hiyo power. Si kanisa hii bebe hiyo power. Watu wajue ukiwa na kansa ufike hapa unapona. Watu wajue ukiwa na tatizo ukifika hapa, oh my God, sema power. Sema power. Praise the name of the Lord. Mungu akupatie hiyo power itakayoleta heshima. Saa hii tukienda kwetu Murang'a, ninaamini tutachijiwa. Wengine walitununulia tunyama kwa butchery. But this time, kwa sababu ya vile waliona Mungu, haki kuna kitu itakufa. Praise the name of the Lord. Babangu alikuwa ananipigia jana, anacheka, ananiambia Bishop, amen, Mungu ashanitendea. There is God in heaven. Amen. Tumuheshimu Mungu. Amen. Ushirika wetu na Mungu tuhakikishe uko sawa. Hata kama watu watatutenga, hata kama ushirika wako na Mungu, make sure uko sawa kama wa David. Mungu atakuheshimisha. Na hata kama wale watu ambao unafanyia kazi hawakuheshimu. Kama hivyo David alikuwa anaenda kulisha kondoo za baba yake. Baba yake anamtuma tuma, wewe heshimika tu. Amen. Wewe tii. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Safari yako hautaenda peke yako. Pamoja, pamoja katika safari yangu tatembea na sema pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja nawe katika Safari yangu tatembea pamoja, pamoja, pamoja nawe, sema pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na tuseme pamoja, pamoja nawe, sema pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu. Okay, ya mwisho. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Niwe nangojea Joji. Tuimbe hiyo kidogo tumalize. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe. Mwambie mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana, kila mmoja sema niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Mbele mbele ni aendele, mimi ninazidi kutembea, maombi, maombi uyasikie, E Bwana useme, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe. Mwambie Bwana akusaidie. Dakika moja, ingia mbele za Bwana, Mwambie Bwana akuwezeshe na akusaidie kama vile alitetea David, kama vile alifanya jambo David akaheshimika. Mwambie Bwana jambo katika maisha yangu, Bwana wa mabwana, madharau zote ziondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, shateli bahanta ribahadebose shakeri bahakatare bahazadebe reposokoto biganda ribabosotopela hii yualia vapaka tusurobineria. Bwana, katika huduma hii ya Bethera, ninaomba ya kwamba ushuke chini ya mtumishi wako weze kutenda muujiza usio wa kawaida. Bwana wa mabwana, ninaomba ukaweze kumuinua kwa revo isiyo ya kawaida. Naomba kwa ajili ya yeyote Bwana ambaye amesikia ujumbe huu, ambaye amedharauliwa, ambaye ako chini sana, ambaye hakuna mtu aliye upande wake. Baba, ninaomba mchana wa leo, kama vile ulitetea Daudi, ninaomba ya kwamba ukaweze kumtetea, ninaomba ukaweze kumpigania, ninaomba ukaweze kumsimamisha, ninaomba ukaweze kumuinua. Nimepinga shetani na mbinu zake zote, roho za madharau, roho za madharau, roho za madharau, in the name of Jesus, ziondoke in the life of your people, Lord, in the mighty name of Jesus. Ziache nyumba zetu, ziache maisha yetu, ziache familia zetu, ziache watu wetu, in the mighty name of Jesus. Reba sheketereboza. Mwambie Bwana ondoe roho ya madharau mahali popote inafanya kazi. Mwambie Bwana apambane na hiyo roho this year in the name of Jesus. Kila mmoja omba, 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 mwambie Bwana, roho ya madharau kwa huduma, roho ya madharau kwa maisha, roho ya madharau kwa mapato, Baba niondolee roho ya madharau in the name of Jesus. Hiyo spirit ya madharau iondoke kwa huduma hii, iondoke kwa maisha yako, iondoke kwa mambo yako yote in the name of Jesus. Baba, pigana na hiyo roho ya madharau kote ambako ilikuwa inaingililia, kote ambako ilikuwa inafanya kazi. Kuna watu wametudharau sana, kuna watu Bwana wa mabwana wana kiburi cha juu sana, hawatuoni Bwana Mungu wakinena wananena tu kutukinai, lakini mchana wa leo hiyo spirit ya madharau inaikataa kwa instrument, kwa vitu vyote, kwa kila kitu umepeana katika maisha yetu. Roho za madharau ninaziamuru zitokomee na zisiwe na mamlaka tena in the name of Jesus. Oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa wanoya ngoro yakwa yanage, mwĩre Baba, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanage, mwĩre rĩngĩ, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa ya ũrĩ wĩra waku, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yana, ona mweri ũyũ, oya ithenya rĩa ona mwaka ũyũ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wa ona ũmũthĩ Baba, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanage, mwĩre rĩngĩ, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yana, mwĩre ona ũmũthĩ, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ Baba rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa Oya moko uge, oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wa tondũ Baba rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanage mwĩrĩ o rĩngĩ oya
Ithenya rĩaku
ĩ mũtũrĩre-inĩ wa tondũ Baba rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Amen. Keituhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Shaheli ya Shaddai ribo hozina hasaya rivo sheketai lahin maharibahazi debeginta lo shatua mlahabi fakibalo salihena hajada. Jesus my Father, ripasotekes dahika rabihinta yalabo yualivana shipligentos dihevenia traha ya bligaina rebonashi laba zuni inta leipai kantis debefilo vanotaya. Bwana, kila madhabahu ambayo imeinuka kinyume cha watu hawa na kinyume cha madhabahu hii, leo ninachukua mamlaka na nguvu ambazo umenipatia kunyamazisha, kubomoa, kung'oa na kuharibu kila utawala wa giza na mamlaka ya adui. In the name of Jesus. Devil, you are liar. Ondoa mikono yako michafu juu ya huduma hii, juu ya watu hawa, juu ya maisha haya, juu ya familia hizi. Ondoa mikono yako michafu in the name of Jesus. Baba, nimekataa nia za ibilisi, mbinu zake na utawala wake. Maroho yote ya maadui yatokomee, tawala wao ushindwe. My God. Oh, shalalalalalabosketerererebos. Hamna jambo lililogumu na kukushinda Bwana. Unayaweza mambo yote, unayaweza Bwana, unayaweza Bwana. Nimetangaza unayaweza. Haya huyu ndugu huyu anataka, haya dada huyu anataka, haya yaliyomsumbua, haya yaliyomlemea, unaweza Baba. Shuka ukaweze kuyatenda, shuka ukaweze kujidhihirisha. Nimezima kila aina uchawi, nimezima kila aina uganga, ushirikina wote, kila ngome za adui nimeziondoa katika maisha ya watu wako. Baba, tamalaki ndani ya maisha yetu. Baba, tamalaki ndani ya mioyo hii. Tamalaki Bwana wa uzima, ponya kila ugonjwa, komboa watu wako, inua maisha yetu Bwana. My God, my God, Shahila bo zekotere bazaya rishadabi ganda rababuta rabegande rebezeke. Mtu tu apeperushe mikono yake mbele za Bwana, mwambie Bwana, let your will be done. Rekasotika yanda ribaboko toribahandebo. Mwambie Bwana, in my life let your will be done. Leke wendi waku wĩkĩke Ngai. Unazima mapenzi ya adui wakati unasema hivyo. Sema, Father, let your will be done. Oh, sharabaganda rababori razeketererebozai. Wiki hii Bwana, wiki tunayoingia, mwezi huu Bwana, mwaka huu, let your will be done. Peperusha mikono ukisema, Father, let your will be done in my family. Mapenzi ya maadui, ya wachawi, ya waganga, ya wanaokutakia mabaya hayataweza kufaulu. Mapenzi ya Bwana ndiyo yatafanikiwa, ndiyo yatafanya kazi in your life. Waambie Bwana, let your will be done. Wakati ninatoka na ninaingia, let your will be done. Kwenye mwito wangu, let your will be done. Waambie Bwana, Father, let your will be done. Sheke rebahanda la mama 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 shata ta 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 riteteteteketerebozanda retatutie rebikita mazuzi bagande shalila la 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 zeke. Oh Jesus, Father, let your will be done.
Tumeondoa will za maadui, za wachawi na waganga wanaotakia mabaya. Let your will be done, Father, in the name of Jesus. Kwa huduma hii, kwa maisha yetu, let your will be done, Lord. Let your will be done, Lord. Uliyepeana madhabahu haya, let your will be done, Lord, in the name of Jesus. Na Baba, hayo ndiyo maombi yetu kwa mchungaji Beth, familia yake na kanisa lote. Let your will be done, Lord. Will zote za maadui wake zije zikafaulu. Zote tumezikataa in the name of Jesus. Will za shetani tumezikataa. Let your will be done. Wewe uliyepeana huduma hii Bwana, let your will be done. Kuanzia leo tumezima na tumeng'oa mizimu na mipango yote ya maadui yaliyowazwa kinyume cha huduma hii Baba, tumeyakataa. Naomba wafanyikazi wa huduma hii, naomba wacheza vyombo katika huduma hii, naomba ushers kwa huduma hii, naomba wazee wa kanisa na wamama kwa huduma hii, naomba vijana wengi kwa huduma hii. Baba tenda, na ninaomba pesa kwa wingi kwa huduma hii. Baba ni asante, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Inua mikono yako hivyo, pokea kile unahitaji mbele zake Bwana kwa jina la Yesu. Pokea amani na uponyaji wake kwako kwa jina la Yesu. Uwe na wiki nzuri imejawa na baraka na ushindi, na Mungu akuonekanie kwa kila jambo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Tumkaribishe mchungaji Pastor Beth, karibu sana.